Ni katika jumba hili eneo la Imara Daima ambapo polisi walisambaratisha mipango ya wezi hao ambao walikuwa wamepanga kuchuma pale ambapo hawakuwa wamepanda. Chumbani humo boksi za bidhaa hizo za kielektroniki zenye thamani ya takriban milioni 120 ambazo zilikuwa zimeibwa kufuatia shambulizi kwenye msafara wa malori manne.
Basically, this incident has been a journey for a while, for the last 4 days. It started on 9th, whereby there were goods on transit from airport to Eastleigh or the CBD. And on the process, one of the vehicle that was bearing the same assorted goods to CBD was diverted. And this was basically done by the driver, whom we believe that he was working in cohort with other people. Perhaps he could not have done it alone. And therefore, we started immediately after the report was reported to our stations. Our team of experts, all inclusive from DCI headquarters, from regional headquarters, Buruburu, jointly we put up our minds together with the owners of the same items or goods, and we were able to make a follow-up.
Hata hivyo, baada ya siku kadhaa za kucheza mchezo wa paka na panya na polisi, hatimaye 40 zao zilikuwa zimefika.
I just want to send a very clear message to those ones who are involved in the same business, that we are on watch of this. You can only run away, but you cannot hide on us, on our missions, or rather on our operations. And therefore, we're coming for you wherever you are, for any business that you'll be doing, we are coming there.
Polisi wakisema kwamba angalau boksi 629 kati ya zile 720 ambazo zilikuwa zimeibwa zilipatikana chumbani humo. Vile vile, wezi hao ambao wanasemekana kutoa mali yote kwenye lori hilo kabla ya kuliacha katika eneo la Kiang'ombe kwenye barabara ya Masai walinasa kwenye kamera za CCTV wakipakua mzigo kutoka kwenye lori hiyo. Aidha, uchunguzi umeanzishwa dhidi ya wizi huo huku msako dhidi ya dereva wa lori hilo pia ukianza baada ya dereva huyo kusemekana kwenda mafichoni. Gloria Milimu, K24, saa 1.